Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anaotafuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Zari the Boss Lady pamoja na mashabiki zake. Zari the Boss Lady bana, kuna picha hapa kama picha kadhaa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram katika gauni lake moja safi, gauni jekundu hilo linavutia kwelikweli. Kapendeza mdada wa watu. Mara nyingi Zari pia kwenye upande wa kuvaa huwa anavaa sana. Na watu wengine wanasema kwamba Zari kuvaa yeye kama yeye anajua mno, lakini kuvalisha watoto wake hapo ndo huwa anafeli. Kwa maana yake anasubiri huenda watoto watakapokuwa sasa wenyewe waanze kujitafutia jinsi ya kuvaa, lakini yeye kama yeye kuvalisha, wanadai kwamba watu wengi huwa hajui kuvalisha watoto wake vizuri, maanake nguo ambazo wanavaa hazina mpangilio mzuri, yani kodi zile zinakuwa hazijapangiliwa kwenye mazingira safi safi. Lakini zile nguo ambazo wanavaa watoto ni za gharama sana, yani bei yake inakuwa ni ya juu sana. Lakini sasa ndio hivyo, mpangilio wa nguo unakuta kavaa labda jeans na t-shirt, yani kachanganya, wanadai hivyo. Lakini mimi naonaga tu wale watoto wamependeza kwelikweli, wako safi. Lakini wataalamu wa mambo nakwambia hajui kwenye upande wa kuwapangilia watoto wake waweze kuvaa nguo nzuri. Sasa hiyo sio kitu ambacho kimenileta hapa, ila kuna shabiki mmoja hapa kwenye comment ya Zari the Boss Lady amejitokeza hapa akilalamika kwelikweli, ambao watu ambao wanakaa kila siku wanamzungumzia Zari kwa mabaya, kina Mange Kimambi, au kuna watu ambao wanachuki na Zari, wanamlinganisha Zari na wanawake kama Zuchu, wanamlinganisha Zari na kina Hamisa Mobetto, Zari na kina Tanasha, Zari na kina Wema, yani ma ex wa Diamond wote au Fantana. Kwamba yani kweli kabisa jinsi Zari alivyo mzuri hivi, anatokea mtu ambaye hajielewi anafikia hatua kumlinganisha Zari eti Zari analingana na Fantana. Yani kiukweli hapo ni kuwa ni kukosa mwelekeo. Sasa huyu hapa anajiita Fet underscore 126, 126 maana yake 126. Yeye amekuja akasema kwamba baada ya Zari kuwa amepost hizo picha zake safi kama imependeza kwelikweli, na caption yake moja makini. Huyu hapa shabiki alikuja akasema kwamba hivi wanaosemaga kwamba Zari analingana na maex wa Diamond wanakuwaga wanamwangalia vizuri kweli mwanamke, maana Diamond toka ameachana na Zari hajawahi kupata replacement ya Zari hata siku moja. Ukiangalia wanawake wote ambao amesha date Diamond, amesha date nao Diamond hata kabla ya Zari, hakuna mwanamke yote ambaye anamfikia kwa uzuri. Kama kuna mwanamke ambaye anamfikia Zari kwa uzuri ambaye ashakudate na Diamond, basi aje aniambie kati ya wanawake wote ambao ashakudate nao na hata kabla ya baada na kabla kuachana na Zari, manake alipokutana na Zari akachana naye, tunajua alienda kwa Tanasha Donna Oketch, alipokuwa na Tanasha Donna Oketch wakaachana na Tanasha, sasa hivi inasemekana yupo na Zuchu. Kwa hiyo huyu hapa nakwambia ukimlinganisha Tanasha na Zari, basi Zari anaendelea kuwa mzuri tu hata kabla hajampata Zari. Anaendelea kusema kwamba kwa hiyo mwanamke wa Diamond pekee ambaye Diamond alimpata, mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye anayevutia ni Zari peke yake. Hao wengine wote hakuna hata mmoja wa kumfikia Zari the Boss Lady. Naona hapa replies zimekuwa ni nyingi kwelikweli, na watu wengi wamekuja hapa ku comments, wengine wanaunga mkono, wengine wanakataa, wengine wanasema kwamba hamna jamani, wote ni wazuri tu. Umeona? Kwa hiyo kila mmoja anaongea la kwake, lakini by the way uzuri wa mwanamke si urembo, ni tabia. Washa kuimba wahenga, uzuri wa mwanamke si urembo, ni tabia. Nadhani nyimbo za zamani kwelikweli washa kuimba. Unasema kwamba kabisa Diamond hajawahi kupata mwanamke ambaye ni mzuri kama Zari the Boss Lady. Mwanamke huyu ni mrembo sana jamani. Mwanamke huyu twende mbele turudi nyuma, kwa kweli mwanamke ananivutiaga sana. Unasema kwamba hapana bana, walikuwepo wazuri zaidi yake, lakini uzuri hata kama ni mzuri, uzuri wake umemfikisha wapi? Kwamba huyu hapo mwanamke hata kama ni mzuri Zari the Boss Lady, uzuri wake umemfikisha wapi? Maana kila mwanaume anakuwa naye anamwacha. Kwa hiyo maana yake uzuri haufanyi chochote. Wasi kwamba hapana, Zari hakuna mwanamke East Africa anayemfikia.
Na Diamond huyu mwanamke kumwacha alikuwa atumia akili. Huyu mwanamke ni wa kudumu naye kabisa, unafunga naye ndoa, unafanya kuwa mkeo. Mwanamke ambaye ni smart kichwani, mwanamke ambaye ni mrembo, mwanamke anayejielewa, mwanamke anayesimamia kila kitu yeye mwenyewe, halafu unakuja kumwacha. Huo unakuwa ni ukosefu wa akili na kufikiria Diamond hawezi. Wasa kwamba hapana, Tanasha Donna Oketch ndo mwanamke pekee ambaye kwa wanawake wote Diamond ambaye ashakuwa date, basi Tanasha kwangu mimi ni namba 1 kabisa kwa urembo. Sijawasemea nyie, mimi nimejisemea kwa upande wangu. Mimi ndo namuona ndo mwanamke pekee ni mzuri kuliko hao wengine wote. Kwa hiyo kila mmoja aheshimu mawazo ya mwenzie. Kwa maana yake huyu hapa anakwambia katika wanawake wote ambao ashawahi kudate Diamond, ambaye ashawahi kudate nao, basi Tanasha Donna Oketch kwa upande wake huyu anaona ndo mwanamke pekee alikuwa ni mzuri, alikuwa anavutia kuliko yeyote. Kwa hiyo msimpangie sasa, yeye akashasema hivyo, wewe kama unambishia basi abishi kwa upande wako kwamba nani ni mzuri na nani sio mzuri. Wasa kwamba haisaidii chochote hata kama ni mzuri, lakini ndo alishaachwa hivyo. Wasa kwamba akaja akamjibu kwamba Diamond hajawahi kumwacha Zari, ila Zari ndo alimwacha Diamond. Ndio maana Zari hata juzi aliweza kusema kwamba akimhitaji hata sasa hivi Diamond atakimbia kama chita kukimbia South Africa, maana bado anampenda sana. Kwa hiyo Zari naye anajiamini kweli kweli. Unajua Zari sometimes huwa anazungumza vitu mpaka unashangaa. Kwa mfano nakumbuka kuna kipindi anasema kwamba angetaka kumfukuza Juma Lokole kazi pale Wasafi, alikuwa anatoa tu kauli moja. Inaonekana unajua Diamond labda kuna vitu ambavyo huwa Zari akivifanya anamheshimu, anamsikiliza, anamwambia okay, nitalifanyia kazi. Kwa hiyo ashaona kama vile wewe mwanaume kumbe mimi nitakachokisema kauli yangu ni moja tu, anaitekeleza. Ndio maana anapata hadi confidence ya kusema kwamba akiamua kumfukuza Juma Lokole anaweza kumfukuza, au Diamond akiambiwa kwamba nataka nirudiane na wewe, basi Diamond atakimbia kweli kweli kurudi South Africa kuhakikisha wamerudiana. Lakini kumbe unakuta Diamond huwa anamuenjoy, anamsikilizia tu azungumze ya kwake, lakini Diamond naye pia analo la kwake kichwani, anaona kabisa mwanamke mimi siwezi kuwa naye, hatuwezi kufikishana popote, unajua zile. Lakini mwanamke anakuwa anaamini anapendwa, anaamini kabisa huyu mwanaume nishamshika nyota, hana ujanja. Kumbe hapana, mtu anakuenjoy tu. Wasa kwamba hakika mimi naamini kabisa hawa watu wanapendana, lakini basi tu walishindwa kufikia makubaliano ambayo ni sahihi, wangedumu wakawa wote. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini tutapatana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye na Mola akijalia.